Tajiri, nyumba hii hapa hii, nimefika kwenye nyumba kabisa. Nyumba hii unapiga deki unahamia. Na hii nyumba sio jenga uza. Huyu tajiri hapa mwekezaji alinunua pagare akarekebisha. Umeona? Ni nyumba hii. Sio zile nyumba za kisasa ambazo wanajenga watu kibiashara na kuuza. Umeona? Ngoja nikuoneshe mazingira ya nje uone bosi wangu. Nyumba iko fenced. Huku unaweza ukaunganisha hapa ukaweka ukapata sehemu ya parking. Umeona? Hii nyumba ni ya kuhamia. Ina ukuta tayari. Hapa ukuta huu wa nyuma ya nyumba yako. Ngoja mbele kule nishakuchukulia picha. Ngoja nikuoneshe picha za ndani sasa. Tajiri, nyumba yetu hii. Nyumba ina vyumba vinne. Nyumba ndani ina finishing nzuri tu. Umeiona? Hapa ni sitting room. Hii ni dining. Huku ni jikoni. Hii ni store. Kuna corridor mbili. Kuna corridor hii, ngoja nikupeleke kwa haraka, na kuna corridor nyingine hii hapa. Nyumba ina vyumba vinne, kimoja master na ina public ya ndani. Ngoja nikuoneshe mazingira ya nje. Huku ni uani kwenye nyumba, kuna geti dogo, kuna sehemu ya uani kuanikia nguo. Ndugu yangu, milioni 50, milioni 50 na maongezi yapo kidogo. Yaani kununua hii nyumba na kununua kiwanja ni heri ukanunua nyumba hii ukaishi ukaachana na changamoto za kusimamia mafundi. Nyumba imekamilika tu, unaweka madirisha aluminium hapa, unaingia. Milioni 50, maongezi yapo, nyumba iko Chamazi.